ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ثم أوصي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu watukufu wa Islam, awali yote nipende kuchukua fursa hii ya kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu dhidi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atakayechukua fursa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na akafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na akafuata sunna za bwana wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aelewe wazi mtu huyu atakuwa amefuzu katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhira. Mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe katika watu ambao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo kuna Waislamu wako katika mwezi 28, kuna Waislamu wako katika mwezi 29, kwa maana wanaangalia muandamo wa mwezi. Na hutuba yetu ya leo hatutotoka juu ya watu hawa wawili, makundi haya mawili. Ayuha almuslimun, ndugu zangu watukufu wa Islam, ama hutuba yetu tutazungumzia matali, ikhtilafu almatali, tofauti ya miandamo. Wengi wakifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hawana jambo kubwa wala dogo, na ikifika mahala au inafika mahala watu wanakosa kupatana, kuelewana, kwa sababu leo watu wako katika kutazama mwezi wa BAKWATA, wengine wanakuambia tunatazama mwezi wa kimataifa, wengine wanakuambia tunatazama mwezi wa ndani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu liruyatihi wa aftilu liruyatihi, tufunge kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi. Na wapo maulamaa wamezungumza juu ya ikhtilafu al-matali, kila mtu amepita kutokana na masuala na mwandamo ambao yeye na mji ambao yeye aliyoko. Kila imamu, kila madhehebu, Imam Ahmad au Imam Malik, Imam Shafi'i na Imam Hanbal, wao msimamo wao uliokuwa mkubwa wanasema kwamba kila mtu atafunga ule mwezi uliokuwa wa ndani. Hawa maimamu wawili ambao maimamu watatu ambao wao wamekubaliana katika misimamo yao, na Imam Ahmad akasema kila pale ambapo pameonekana.
Ni wajibu kufunga. Uislamu, kuna jambo la kugombana Waislamu? Huyu anazungumza hivi na imamu huyu anazungumza hivi, basi tuwape hawa wafuasi ambao sisi tunawaongoza, tuambie mtu asivute msimamo wake, abaki yeye na msimamo wake yeye mwenyewe. Isifike masiala mahala tukaja kutukanana kwamba huyu ambaye anayefuata msimamo wa Saudia hafai, huyu ambaye anayefuata msimamo wa Tanzania, Kenya na Uganda hafai. Waislamu tusifike huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwambia Muislamu pale ambapo imefikia mwezi 29 kuna ghaimun, kuna mawingu, pana tatiza. Wao kupitia kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu anahitajika afunge siku 30. Imam Ahmad yeye katika msimamo wake anasema la yajib, anasema yajib, inafaa kufunga. Imam Ahmad. Imam Shafi anasema yoyote ambaye atakayekuwa amefunga siku ambayo yaumu shaka, Imam Shafi anasema ya kwanza ya atham bisaumihi, anapata dhambi kwa sababu ya ile funga yake, amefunga ile yaumu shaka. Tena ametoa hadithi ambayo inayotuelekeza katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man sama yawma shak faqad asa Abal Qasim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza na kutuambia yeyote ambaye atakayekuwa amefunga ile siku ya shaka ile, hana uhakika nayo, mwezi umeonekana au mwezi haukuonekana, kafunga siku hiyo yaumu shaka. Anasema Imam Shafi'i, yeye mimi nimechukua kigezo hiki cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye atakuwa amefunga katika ile yaumu shaka, mtu huyo atakuwa amemwasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, maulama wametabahar na wameeleza kutokana kila imamu ana msimamo wake. Tumeona msimamo Imamu Shafi'i, Imamu Hanbal na Imam Abu Hanifa. Wao msimamo wao wamesema kwamba Muislamu asifunge mpaka auone mwezi, sio kusikia, auone mwezi. Na Imam Ahmad katika kauli zingine anasema pale ambapo pameonekana mwezi, basi lazima Waislamu wote wanatakiwa wafunge. Pale ambapo pameonekana mwezi, huu ni msimamo wa al-Imam Ahmad, anasema popote ambapo pameonekana mwezi, jamii nas, watu wote wanatakiwa wafunge. Huu ndio msimamo wa al-Imam Ahmad na Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifa. Wao msimamo wao wameweka kwamba kila mtu atafunga kutokana na mwandamo wa mji wake.
Sasa Uislamu isifike mahala tukaja tukagombana na watu wakakusana wakaacha kufanya ibada kwa sababu watu wameshika zile itikadi zao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika watu ambao wenye kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atudumishe katika taa yake mpaka mwisho wa kufa kwetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum.